Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Naomba nirudi kwenye issue nzima Komasava.
Mm.
Baada ya ule wimbo kutoka, tuliona Wasafi wote walikuwa na furaha sana, na hata kwenye vipindi vya Wasafi tuliona lilizungumziwa sana ili swala.
Mm.
Baba Levo katika mazungumzo yake na mnukuu alivyosema, alisema kwamba hii ndo ilikuwa ndoto ya Diamond Platnumz.
Mm.
Alikuwa na ndoto mtoto wa Mama Dangote kuhakikisha kwamba mziki wa Tanzania unaingia kwenye anga za kimataifa, na hilo limefanikiwa kwa 100%. Kwa hiyo kwa sasa mfalme wa muziki wa Bongo Flava ni Diamond Platnumz.
Mm. Mm.
Huyo mfalme mwingine atafute kwa kwenda. Nipatie wewe idea yako baada ya kusikia haya maneno ya Baba Levo.
Kwanza Baba Levo yuko sawa. Yuko sawa kutokana na kwamba yule ni mfanyakazi wa nani.
Wa Diamond.
Kwa hiyo automatically hawezi kwenda kinyume na bosi wake.
Bosi wake.
Umeelewa? Lakini tukirudi kwenye uhalisia sasa, tuzungumze kwa kile ambacho kimetokea kwenye Komasava. Sawa. Mi binafsi huu wimbo wa Komasava sio kwamba ni mbaya, hapana, ni wimbo mzuri, lakini Diamond ameshaimba nyimbo kali kuliko hizi, kuliko aina ya wimbo wa Komasava.
Ndio. Okay.
Kwangu mimi Komasava huwezi ukausogeza kwenye African Beauty, huwezi kuusogeza kwenye Mario, huwezi kuusogeza kwenye Hallelujah alofanya na Morgan Heritage, huwezi kuusogeza kwenye wimbo kama wa aloimba na Koffi Olomide, lakini kuna ile aloimba na Rick Ross pia.
Sawa sawa. Koffi Olomide. Ndio.
Kwa nini nasema hivyo?
Waka waka hivi.
Wakawaka. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kutokana na hizi nyimbo kila zilipokuwa zikitoka zilikuwa zinampa return kubwa sana.
Sawa sawa.
Kuanzia return ya show kubwa, lakini pia endorsement. As soon as tayari wimbo unatoka, ndo muda huo huo unaona tayari Diamond anapata endorsement, ndo muda huo huo unaona Diamond anapata show nyingi za kimataifa.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna muda mpaka schedule ya Diamond ilikuwa inabana mpaka miezi 6. Kwa watu ambao wanamfuatilia Diamond, alikuwa akitoa schedule ya show zake, anatoa schedule ya miezi 3 mpaka miezi 6. Unaona mwaka huu, tarehe hii, tarehe, mwezi huu, wiki.
Kipindi hicho Pimbi alikuwa shabiki wa Diamond, eh?
Of course. Of course.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unaangalia unaona msanii yuko busy sana. Lakini tunajiuliza mpaka sasa Komasava imetoka na ina trend, impact gani ambayo tunaweza tukaizungumza ama tukaijadili kwamba achilia mbali na maingizo ya kwenye hizo digital platform mbalimbali, impact ambayo inaweza ikawa wimbo huo wa Komasava umemuingizia Diamond Platnumz ni impact ipi? Lakini pia nadhani kitu ambacho tulitakiwa tukione kama ni faida kubwa sana kwa Diamond ilikuwa ni kuona wasanii wakubwa wakihitaji kolabo, ama tena especially wakihitaji kuifanyia remix Komasava. Wasanii wakubwa, I'm talking about wasanii wakubwa. Maana kuna mtu atakuja kuniambia Jason Derulo, huyo kwangu mimi ni mtumba used, tena third class. Kwa sababu Jason Derulo ameshatoka kwenye ulimwengu wa muziki. Siku hizi ukiingia kwenye TikTok ya Jason Derulo, mfuatilie, siku hizi yeye ndo anafanya challenge za wanamuziki wenzake. You understand? Na kwenye chati za wasanii bora duniani Jason Derulo alishika nafasi ya 157.
Sawa sawa.
100?
57.
Anashika nafasi ya 157.
Kwa ni msanii wa kawaida sana.
Umeelewa? Wakati Burna Boy kampiga mpaka bao Jason Derulo kwenye chati za wasanii ambao wanaongoza ulimwenguni.
Sawa.
Wizkid amempiga bao Jason Derulo. Davido amempiga bao Jason Derulo. Nazungumzia ile ranking currently kwa sasa.
Sawa sawa.
Sasa kama unashangilia collab na Jason Derulo, si bora ushangilie collab kufanya na Wizkid na Davido na Burna Boy? Yaani unajua kuna vitu vingine kwenda kufanya collab na Jason Derulo ni bora umfuate Burna Boy ufanye naye collab. You get the point? Mimi binafsi wimbo wa Komasava alichokifanya Chris Brown, kama Chris Brown angefanya kama alichokifanya Jason Derulo, ningeelewa kwamba tufanye remix au nataka kufanya collab na wewe. Hiki kingekuwa kikubwa sana kwa Chris Brown kwa sababu namba za Chris Brown bado Ni nzuri, lakini bado sio msanii aliyeshuka au kupromoka. Bado yuko kwenye ile level ya katikati.
Yeah, okay.
Umeelewa? Na ni msanii mkubwa ambaye amechukua mituzo kibao nini. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi Komasava bado haijamletea manufaa Diamond Platnumz kama ambavyo yeye na machawa wake wanavyoishadadia compare to zile nyimbo ambazo wakati zinatoka nimekutajia Marioo, sijui nani, African Beauty, zile nyimbo zilimletea Diamond manufaa makubwa. And I can tell you wimbo wa My Number One ya kwake Diamond Platnumz alioimba na Davido ni mkubwa kuliko hata huu nani Komasava.
Number one.
That's it. Number one ndio umempeleka Diamond Afrika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo umempeleka pakubwa sana.
Hivi Pimbi, katika maisha yako yote ambayo nakufuatiliaga sana, hupendi sana kumuongelea Alikiba. Na hata ukimuongelea naona hutaki sana kumuongelea negatively. Sometimes huwa unazungumza zungumza unaongea juu juu. Hivi Ali kwako ni msanii gani?
Kwangu mimi Alikiba one of the best talented artist ever in Africa, East Africa. Mimi naweza nikasema ni Alikiba. Mmoja wa wasanii ambao wako very talented kweli kweli. Kuanzia mashairi, uimbaji,
Ndio.
vocal. Mtu anaweza kusema mashairi, we Alikiba mbona, unajua neno mashairi lina uwanja mpana sana. Kuna mtu anaweza kaa naimba vitu vyepesi lakini vikaimbika vikasikika mtaani. Huyo naye ni mzuri kwenye mashairi, anajua namna ya kutembea na mashairi yake. Kuna mtu ambaye anaweza akatembea na mashairi kama vile kina Chidi Benz. Ile nayo ni sehemu ya kuandika mashairi kwa umahiri wao. Umeelewa?
Ndio.
Lakini huyo huyo Chidi Benz anayeandika mashairi, kuna baadhi ya nyimbo nikikwambia niimbie nyimbo za Chidi Benz utakuwa na kigugumizi. Huwezi kuimba verse ya mwanzo mpaka mwisho.
Ndio, ndio.
Lakini kwa Alikiba kila neno utalitamka. Huo ni ubunifu na ni ubora ambao sio kila mtu anapewa. So one of the best artists kwangu mimi Afrika Mashariki ni pamoja na Alikiba. Lakini mmoja ya wasanii wananiudhi, wananikera sana kuliko wote Tanzania, I can say East Africa, ni Alikiba.
Anakuzije sasa?
Asante. Kama Alikiba angeweza kuchangamka kama wenzake walivyochangamka hawa watatu, nazungumzia Rayvanny, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Hawa wasanii wote hakuna hata msanii mmoja angesogea kwa Alikiba.
Hakuna msanii ambaye angemfikia Alikiba.
Hayupo. Hayupo hata kidogo. Alikiba amekosa jitihada. Ila hapa alipo ni kipaji chake ndio kinamsaidia, sio jitihada. Ni kipaji chake.
Uwezo wake binafsi.
Uwezo wake binafsi ndio umemfikisha hapa alipo.
Angekuwa na fujo fujo hizi.
Angekuwa na fujo na jitihada za ziada, wanielewe, jitihada za ziada, maanake hata kwenda studio kurekodi ni jitihada, kupeleka kufanya promotion ni jitihada, lakini kuna kitu kinaitwa jitihada za ziada, ndio kitu ambacho Alikiba amekosa.
Ndio. Ndio, ndio.
Kama angekuwa nacho hiki kitu, I'm telling you, hawa wasanii wote wangekuwa wadogo sana kwake. Alikiba ndo msanii wa kwanza kufanya kolabo na wasanii wakubwa wakiwa kwenye piki yao. Tena sio kwa kufanya kwa yeye kuomba,
Sawa sawa. Kuombwa.
kuombwa. Nazungumzia mfanya kolabo akiwa na Rakeli. Rakeli wakati huo akiwa yuko kwenye wa moto, yuko kwenye piki yake, anatoa hiti tu juu ya hiti.
Wa moto.
Kwenye ile kolabo ya Alikiba kulikuwa kuna wasanii wakubwa Afrika. Afrika nzima. Alikuwepo Fally Ipupa, walikuwepo wale kina Two-Face, walikuwepo wasanii wengi sana.
Wengi sana ndio.
Lakini tuli expect baada ya Alikiba kufanya ile kolabo au amerudi sasa aongeze jitihada, lakini pia tulitegemea ile kumkutanisha na wale wasanii wengi wa Afrika. Tulitegemea hata kama hawakukutana pamoja, lakini kitendo cha kuwa kwenye project moja ni connection.
Sawa.
Kwa sababu usiniambie kwamba Fally Ipupa hakukutana na Alikiba, sawa, lakini je, hakuufuatilia ule wimbo?
Alifuatilia.
Kama alifuatilia tafsiri alimjua Alikiba.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tulitegemea baada ya ile project ya 180 ya kwake ya Arakeli, tutegemee kumuona Alikiba akianza kufanya collab kubwa kubwa, kuitumia ile kama CV na ingembeba.
Sawa sawa.
Hakufanya hivyo. Alikiba alirudi akasema anataka apumzike mziki, anataka kulea familia wake, watoto wake. Ndio kauli aliyokuja nayo.
Na ndio iliyokuuzi.
Na ndio ilimmaliza pale pale. Wakati anasema anapumzika, ndo gap iliyopatikana ya kina Diamond, wakina Rich Mavoko na wasanii wengine wakaja wakampita.
Wakaja. Okay, mi kwa kumalizia, nataka tumalize.
Yes.
Naomba uniambie hivi ni vitu gani ambavyo unahisi vinamfanya Marioo asiende kimataifa?
Marioo kuna vitu vingi sana. Cha kwanza ni management aliyokuwa nayo. Management alionayo ina uwezo wao unaishia Tanzania. Tena so hata Afrika Mashariki haina uwezo wa kwenda.
Haitoboi.
Haitoboi. Uwezo wa management ya Marioo inaishia, nguvu yao ya convincing na harakati zile wanaishia Tanzania peke yake.
Sawa.
Kwa hiti alizozitoa Marioo kuanzia anaanza mpaka sasa, why hujasikia Marioo akifanya show Nairobi? Kwa nini hujasikia Marioo akifanya show Kampala? Kwa nini hujasikia Marioo akifanya show Bukavu huko Kongo, Bujumbura Burundi? Hii ni mikoa ya jirani ambayo yani huenda hata mimi Mr. Pimbi nimeshaenda nikafanya show. Why Marioo hajawahi kufanya show hata hizi nchi za jirani za Afrika Mashariki? Kenya hapo ni pua na mdomo, Burundi ni pua na mdomo, Uganda ni pua na mdomo, Kongo ni pua na mdomo. Why Marioo pamoja na hiti zake zote hajawahi kufanya show huko? Hizi nchi za jirani tu. Hatujaanza kuzungumzia Marekani, hatujaanza kuzungumzia Canada sio na kwingine kokote. Hizi nchi tu za jirani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni anguko kubwa ambalo Marioo yuko nalo, ni pamoja na management ambayo yuko nayo. Na kibaya zaidi ni kwamba hata yeye ameridhika kitendo cha yeye kuto kufanya tu show hata Burundi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.